Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo kuna nyakati kuu mbili nataka kuzizungumzia. Nyakati hizi ni nyakati za vipimo kwa marafiki uliokuwa nao. Watazame marafiki zako katika nyakati kuu mbili hizi. Msemi mmoja asema, wama akthara alihwana hinna taudduhum lakinnahum inda naibati kaliluhum. Ndugu zangu, katika nyakati hizi mbili ndio kipimo utapata kujua marafiki zako na jamaa zako na ndugu zako pia utawajua katika nyakati hizi. Wakati wa mwanzo ni wakati ambapo Allah anakupa mitihani. Wama akthara alihwana hinna tauduhu, yawezekana ukaona watu wengi sana, wengi sana. Wakati ambao ulikuwa una neema walikuwa ni wengi, walakini katika wakati ule wa mtihani, wakati wa mitihani na mapito mbalimbali ya kidunia, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitisha mapito kwa wanadamu waja wake kuwatahini katika dunia, basi utawaona wengine wanapungua. Lakini wakati mwingine wa pili ni wakati wa neema, wakati ambao yawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amekufungulia neema fulani. Huna neema kubwa, lakini neema fulani umevuka katika wakati wa mtihani, basi kuna neema fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia. Pia utawaona watu katika watu wako, utakapowaona baadhi yao wana vinyongo, wana vitu katika nyoyo zao, si wale tena uliowazoea, kwa sababu kinyongo kinadhihirika katika sura ya mtu. Unaona ile kinyongo yake, unaona ile hali yake, kutaabika kwake katika moyo wake, huzuni yake, unaona katika nyongo yake, katika sura yake kwamba kwa nini inaonekana katika sura yake. Basi tambua hizi ndio nyakati kuu mbili kwa marafiki zako. Ndugu zangu, wama akthara alihwana hina tauduhu lakinnahum inda naibati kaliluhu. Ndugu zangu, watu ni wengi wengi sana tunao, lakini wakati wa nyakati hizi ndio tutapata kuwajua katika watu tuliokuwa nao wa kweli ni wapi. Jazakumullahu alkhair.